Suala la swala ya Eid na mwelekeo na maelezo ya ahlul ilmi katika jambo hili. Nyinyi mnafahamu, na kila mara huwa mimi nazungumza kwamba kila watu wa madhehebu kikawaida ilivyo, watu wamejikuta wako namna hiyo, sababu ndio uhalisia ulivyo. Kila watu wana mahali pao pa kurejea, kila watu wana mahala pao pa kurejea. Bohora atarejea kwa mwanachuoni wake anemjua yeye, hatasikiliza fatwa ya Ibadhi wala Ismailia Aga Khan wala Ithna Asharia, hatasikiliza fatwa yeye, atasikiliza fatwa ya shekhe wake wa Kibohora. Shia Ithna Asharia atasikiliza waliokubali wilayatul faqihi, faqihi mmoja ataangalia kwa faqihi mmoja. Unaona wilayatul fuqaha, basi watakuwa na maraji zao, watarejea kwenye marjaa gani. Hawatasikiliza kauli ya kuambiwa kwamba sijui Ibn Uthaymeen kasema hivi au mwanachuoni fulani wa kiikhwani kasema. Wao hawatasikiliza, wala Ibadhi kasema, wao wataangalia maulama wao. Hivyo hivyo Ibadhia hawatasikiliza fulani kasema fulani, watamsikiliza mufti wao kasemaje, hata kama hayuko hapa nchini, yuko mbali huko huko aliko, kwani kasemaje, watamsikiliza na watafuata utaratibu anaotoa kwao. Msiswali Ijumaa, hawataswali. Haya, swalini sasa, wataswali. Hivyo hivyo kwa masufi, hivyo hivyo na wengineo. Na sisi pia tuna maulama wetu wenye kuaminika kabisa, ambao sisi tunarejea kwao na tunachukua fatawa zetu kwao na tuna imani na wao kabisa yale wanayosema kwa dalili ambazo wanazitoa. Hili linatakiwa lifahamike na ni katika misingi madhubuti kabisa ya watu kurudi kwa ahlul ilm. Ni katika misingi mikubwa ya da'wa hii ya watu kurudi kwa ahlul ilmi, hasa katika mambo ambayo yanatoa muongozo katika kutekeleza mambo ya ibada na mambo ya kiimani, mambo ya itikadi na mengineyo. Miongozo yao ni muhimu, na hasa katika mambo ya nawazil. Imekuja suala la jihad, suala la kadha, suala la kadha, sisi tutasikiliza ahlul ilmi wanasemaje, na hatutatumia ule ujanja ujanja wetu tuliokuwa nao. Mtu ana ujanja ujanja wake fulani au ufahamu wake fulani, ataka kuyapeleka mambo vyake vyake yeye. Sisi tutamsikiliza mtu huyo, kwa sababu utaratibu wa kidini umejengwa katika misingi hiyo. Hata huko kale zamani walikuwa watu wanaamrishwa, linapokuja jambo kwanza usakama ahlul ilmi, sheria inawaelekezea wao. Kwa nini hawajafanya hivi? Kwa sababu wao ndio jukumu lao, kama tulivyosoma katika suratul Maida, laula yanhahumur rabbaniyun wal ahbar an qawlihim al-ithm wa aklihim as-suht labisa ma kanu yasna'un. Basi si wangewakataza wao wale ahbar, wanawachuoni wa Kiyahudi na wale watawa, si wangewakataza hao, kwa sababu hili ndio jukumu lao, na hawa ndio ulubakia katika umma, watu bora, watu wa khairi, ahlul ilm. Basi wawepo watu hawa na wasikilizwe katika kutoa miongozo katika jambo la dini. Sisi tuko Tanzania, maulama wetu wako sehemu tofauti tofauti, na hasa katika almamlakatu alarabiyatu saudia. Na wengi katika watu ukisoma utasikia fatawa zinarushwa kwamba Sheikh fulani kasema, Sheikh fulani kasema, amesema Sheikh Abbad, amesema Sheikh Rabi, Sheikh Al-Fauzan, mufti wa mamlaka au wengineo katika maulama. Fatawa zao zinasikilizwa, mashaallah, kuna hili, kuna muongozo huu. Na sisi tuko Tanzania, kwa hiyo tunanufaika na wao pamoja na umbali wao na utofauti wa mazingira. Kwa hiyo lile tunalotufaa katika mazingira yetu tunaendana nalo, basi linatekelezwa kimazingira yetu, na lile ambalo haliendani na mazingira yetu Basi tutauliza zaidi kwamba je, ikiwa hivi sasa tufanyeje sisi katika mazingira kama haya? Na ghaliban matukio kama hayo ambayo wao wanayazungumzia kwa mazingira yao, mara nyingi ndugu zetu walioko nje ya mamlaka ya Arabia Saudia, walikuwepo Europe, walikuwepo Amerika na sehemu nyingine ambazo hali zao kiasi fulani zinafanana na hali zetu, wanatutangulia zaidi kwenye kuuliza wao, na utakuta fatawa nyingi za watu wa nchi ambazo ni aqaliyat zimeulizwa kutoka nje ya nchi kama hizo. Je, sisi tunaoishi katika hali hii hakuna hivi, hakuna hivi, au mtawala si Muislamu, kuna hili na hili? Mara nyingi inakuwa ni maswali yashaulizwa na majibu yanapatikana. Kwa ni kiasi cha kuunganisha kwamba hali ile ni kama hii yetu, basi hali yao hali ni kama hii, kwa fatwa ile itatuhusu sisi sasa. Sasa hivi sasa kumeingia haya maradhi ambayo yameenea ulimwengu mzima, hayana bara maalum wala nchi maalum. Pana mielekeo miwili au kuna miongozo ya aina mbili. Kuna miongozo ya kielimu kutoka kwa wanaovyuoni na kuna miongozo kutoka kwa viongozi na watawala. Watawala wana nafasi zao katika kusikilizwa ili kufuata muongozo na kuleta utulivu katika jamii. Basi watu wawe chini ya utawala na wawe chini ya muongozo unaotolewa na watawala wao, na wasiwe wakaidi muda wa kuwa hawaamrishwi katika kufanya maasi, muda wa kuwa hawaamrishwi maasi au hawakatazwi kufanya jambo la taa ambalo ni wajibu juu yao. Kiongozi ametoa muongozo, basi ni kutekeleza, muda wa kuwa sio maasi. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, msifanye hivi, msifanye hivi. Kama jambo ameliacha kwenu, jambo limeachwa kwenu. Sasa kwa mfano katika nchi hii sisi tulivyo, mfano katika nchi yetu watu waliomba mahakama ya kadhi, Waislamu wakaomba mahakama ya kadhi, kwa maana ya kadhi hasa, yani angalau iwe kama vile Kenya, iwe kadhi ni mtu anayetambulika na serikali, anaweza kuandika barua tu akamatwe fulani, akatoa oda tu na serikali kwa kupitia jeshi la polisi, anakamatwa mtu yule, anapelekwa kwa kadhi. Kadhi analipwa na serikali, mahakama yao inaendeshwa na serikali, yani wale ni wafanyakazi wa serikali, kwa ni sehemu katika serikali kama ilivyo Zanzibar. Ili jambo lilipita kuhusu mahakama ya kadhi hapa nchini, ikaonekana kwamba ni tatizo, likapigwa makelele kabisa jambo hili, wakina Mtikila wakazungumza pale na wengineo waliopinga wakapinga kabisa, waliotetea wakatetea, lakini hatimaye ikaonekana kwamba haiwezekani katika nchi hii, jamhuri hii ya muungano, haiwezekani mahakama ya kadhi. Wakitaka Waislamu wenyewe wajifanyie mambo yao, watengeleze, wafanye mambo yao, wafanye kadha wa kadha, na ikawa hivyo mpaka leo jambo hili limekwisha. Lakini serikali haikubali kulibeba jambo hili la mahakama ya kadhi, likaisha. Sasa uwepo wa kadhi ungetufunga sisi katika mambo mengi sana, kwa sababu yule anasema sehemu ya serikali, anaisemea serikali kwa Waislamu. Mambo ya mizozo anaweza kuyakata moja kwa moja kadhi, hakuna khilafu tena. Mimi nimesema hivi, mimi nimesema hivi, kwa sababu ana mamlaka ya kiserikali kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano. Lakini sasa ukirudi katika upande mwingine tuambiwa Watanzania mfano kama madhehebu ya dini ya Wakristo na madhehebu yao hawalazimishani, hawa wana jambo lao na hawa wana jambo lao, hawa waabudu hivi, wale waabudu vile. Serikali mpaka iliyoweka imewaambia wasivunje sheria za nchi tu, kwa maana kwamba pia mtu anaweza kaanzisha dhehebu lake, akaanzisha dini yake mwenyewe, dini ya kuabudu chura, ikawa wao wanaabudu chura, wanaabudu nyoka. Uhuru, demokrasi, watu wakawa wamewekewa, yani kuna demokrasia hiyo. Jambo hili linatupa utata kidogo, hasa katika kuendea mambo ya kiibada. Watu wanavutana, wengine wasema hivi, wengine wasema hivi, watu watoa kauli hizi, kuna kauli ile, yani kauli ziko nyingi kwa sababu ya hakuna kauli moja yenye nguvu ambayo imepewa nguvu kutoka katika serikali. Ina kheri hiyo Kwa kiasi fulani, lakini pia nayo ina ugumu kwa wakati mwingine, kwa sababu anaweza kupewa mamlaka hayo mtu ambaye ana chuki tu na watu wengine. Kuna mmoja anasema ningekuwa mimi ndio huyu, mimi ningewafutilia mbali moja kwa moja, siwezi, sitaki kuchezewa kabisa. Sasa watu kama hawa mathalan wakipata mamlaka juu ya Waislamu wote, watawatesa Waislamu wengine, kwa sababu hawaoni kwamba wanaishi kwenye jamii ya watu ambao wana mitazamo tofauti na hawakubali kupingwa. Kisema fatwa hii hataki, na kama wewe umetoa fatwa yako tofauti na vile alivyo na madhehebu ni tofauti, basi atakulipizia kisasi kwa sababu yeye ana mamlaka. Sasa watu kama hawa hawatakiwi katika mjtama. Labda watu wa serikali tu iamue kwamba hii ni serikali ni ya jamhuri, lakini katika Uislamu yafuata madhehebu moja tu, Sufi, na huku katika Ukristo sisi madhehebu yetu Katoliki, kwisha, taki sisi Sabato, taki funga yote. Hapo kidogo mambo yatakwenda sawa sawa labda. Lakini kama kuna tofauti za kimitazamo, basi atakiwa mtu mwenye hikma na busara katika kulisimamia jambo na kuliongoza, na watu wawe na heshima na kauli za staha na busara kwa wale waliopewa mamlaka katika baadhi ya maeneo. Kwa nini nazungumza maneno haya? Nazungumza maneno haya kwa sababu mbele yetu sisi kuna masiku ya Eid na watu wanapishana kwa ule udemokrasi uliokuweko. Watu waangalia fatwa hizi, wengine waangalia fatwa zile, wengine wazi. Pamoja na kwamba iko haja ya kuangalia sisi mambo kama haya wakati mwingine ili kupunguza mizozo baina yetu, na mtu kurudi katika usawa na kushika ule usawa, haina maana kwamba mtu huyu atakuwa amevunja dini, amekosa msimamo. La, wakati mwingine watu wanapigania katika kurudi katika usawa. Sasa mbele yetu sisi tuna swala za Eid. Mimi nataka kuzungumzia swala ya Eid hasa katika msimu huu wa mvua. Katika baadhi ya mikoa kwenye nchi yetu hii sasa hivi ni msimu wa mvua, mvua zinanyesha na hazitabiriki kwamba leo itanyesha au haitanyesha, itanyesha asubuhi au mchana au jioni, wakati wote mvua inaweza kuteremka. Unaweza kusema sasa hivi mashaallah jua lawaka, lakini kabla hujamaliza kuzungumza mazungumzo yako wingu limefunga, mvua yamwagika, kwa sababu ni wakati wake. Sasa ilivyo ni kwamba swala ya Eid iliyokuwa katika sunna na ilivyokuwa ikiswaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuwa akiswali mahali maalum katika mswalla nje ya msikiti. Pana mahali paitwapo msalla al-Eid, panaswaliwa Eid hapo, swala za janaza zaswaliwa hapo. Huo ulikuwa ndio utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila itakapokuwa kumetokea udhuru sasa, mvua nyingi, basi watu watakwenda msikitini kujificha pale, kujistiri na mvua. Na ndio maana wanawachuoni wa Kiislamu tangu hapo zamani wakatoa maelekezo wakasema kwamba itakapokuwa kuna udhuru wa mvua au baridi kali au upepo mkali, watu wakawa hawawezi kuswali nje uwanjani, basi wataruhusiwa kuswali msikitini, wataswalia msikitini, iwe ni swala ya Eid au ni swala ya janaza, itaswaliwa msikitini kwa sababu ya udhuru.